Wela mwewe, hivi ndugu yako umewasiliana naye kweli?
Brian nimewasiliana naye lakini amepokea simu mke wake. Ameniambia kwamba anajiandaa aje huku.
Mimi nawatoa wasiwasi tu. Unajua kaka yule ni msomi. Yaani na ukiangalia hiki kikao tumeanza kabla ya muda. Na wasomi wanaenda na muda. Mimi naamini ndani ya dakika 20 atakuwa kashafika. Au sio jamani?
Tuendelee kumsubiri.
Odi jamani.
Si nilisema?
Eh? Shikamoo ningeshangaa.
Marahaba.
Samanini kulikuwa na kafoleni hapo.
Mambo vipi Brian?
Shwari vipi?
Shikamoo bro.
Ba, vipi? Nywele hela zinakuwa. Ehe. Sijui mlishaanza.
Kikao hatujaanza. Tulikuwa tunakusubiri wewe ufike ndio tuanze kikao. Kwa kuwa umefika, tutaanza sasa. Wanangu, mimi nimewaiteni hapa, nataka tujadili kidogo jinsi gani tunaweza tukamalizia msiba. Ehe, tunamalizia msiba kwa kufanya 40. Kwa hiyo nimekuiteni hapa ili tudiskasi tufanyeje tunaweza kulifanikisha swala hilo la 40.
Na kikubwa tunachojadili hapa ni upatikanaji wa pesa.
Mimi kwenye bajeti zangu zimetumika tumika zile pesa zilizobakia 400,000. Kwa hiyo hapa zinatakiwa zijaziwe ili tumalizie msiba.
Unajua mimi nitoe wazo tu. Lazima tufahamu kwamba tunahitaji mchele kiasi gani, mboga kiasi gani. Je, kichwa cha ng'ombe?
Hapo kwenye masuala ya ng'ombe hapo ni watoa wasiwasi. Mimi na mwanangu mmoja anaitwa Badesta. Yuko pale mnada ya ng'ombe pale. Yaani yule mwanangu kwa hiyo 400,000 tunapata ng'ombe mzima, na unajua kabisa baba ana watu, lazima watakuja watu wengi. Kwa hiyo mimi ningeongezea tu kama 200,000 tupate mchele na masuala kunawisha nini kila kitu namaliza mimi. Au sio jamani eh?
Sawa. Sasa tukishakujua kwamba mchele kiasi gani, ndio tunapiga sasa hesabu ya pesa kwamba kiasi gani. Sijajua sasa hivi kilo shilingi ngapi. Lakini vile vile kichwa cha ng'ombe hatujajua mpaka sasa hivi shilingi ngapi. Kwa hiyo lazima tujue bei ya hivyo vitu. Alafu ndo tunajua sasa kufanya tathmini kwamba pesa kiasi fulani, lengo bajeti inaenda.
Unajua kifikra na mawazo nahisi mimi niko tofauti na nyinyi. Na laiti kama ningejua hichi kikao kinahusiana na hiki kitu, nilikuwa na uwezo tukafanya communication tu hata kwa simu. Sijawaelewa sawa sawa hapa. Mimi ninachokiamini na kilichonitoa nyumbani kwangu, siku zote kawaida ya kiprofessional, marehemu au binadamu akifa, kinachotakiwa kuangaliwa asset zake. Ameacha watoto wangapi? Ameacha mali kiasi gani? You know? Baada ya hapo tuangalie hiki kinamhusu nani, hiki kinamhusu nani. Mimi nimetoka nyumbani, nilichokuwa nakijua mimi kina shangazi, tukae, baba yangu mimi alikuwa anafanya kazi, tena alikuwa anafanya kazi kwa nguvu, alitafuta akapata asset. Nilichotaka kukijua kuwa baba yangu hana nyumba ngapi, hana mashamba mangapi, hana gari ngapi, hana viwanja vingapi, ili tujue hiki cha nani na hiki cha nani, kila mtu apate haki zake za msingi aende. Lakini kiprofessional hiki mnachokizungumza sijui 40, sijui 60, unajua mimi sijaelewa hapa kati hapa.
Hivi mbona unakuwa sio mstaarabu wewe dadangu? Bi mkubwa wangu anakupigia simu. Mimi mwenyewe nakupigia simu upokee. Ukiwa na maana gani?
Simu niliacha ndani na mimi mwenyewe kama unavyoniona hapa nje. Nilipumzika na simu nimeitoa mlio, kwa hiyo sijaisikia.
Toka umeniahidi wiki iliyopita kwamba utanipa hela yangu mpaka sasa hivi unipe hela. Sijakuelewa sio ukiwa na maana gani? Hela yangu naipataje?
Kwani simu ya pole? Hela yenu simtagiwa. Kwani wasiwasi uko wapi? Mume wangu kaenda kazini, hakirudi, pesa yenu ataaga. Na sio kazini tu, kaenda kuuza nyumba zao. Kwa hiyo akirudi kajaa na hela vipi? Kwa hiyo pesa yenu mtagewa, usinibwatie bwatie hapa.
Hilo ni swala la muda, linahitaji muda. Hapa tuna discuss 40, tutaimalizaje? Sasa unazungumza vitu gani sasa hapa?
Muda. Msikilize huyu, Mapema, mapema, mapema ni nini unamaanisha mapema? Mapema vipi? Nikuulize shangazi yangu, baba tangu aanze kuumwa ameumwa humu ndani ana miezi mingapi? Miezi mingapi baba ameumwa? Baba ameumwa miezi 6 mpaka anakuja anafariki. Bado leo mnakuja kusema mapema. Mnataka kuniambia tangu baba anaumwa miezi 6 mjakaa mkadiskasi kuwa mgonjwa ametafuta hiki, amechuma hiki, ana hiki? Mimi ndio ninachotaka kukijua kwa sasa.
Brian, ina maana wewe ulikuwa unamtabiri baba, si ndio? Kwamba atakufa hivi karibuni. Si ndio maana yake?
Swala la kufa, kila mtu anakufa, hata wewe leo unaweza ukafa.
Kufa? We, hiyo nyinyi. Masuala ya kufa mimi sipo kabisa, ni huko mnitoe. Alafu kufa anakufaga kubwa. Wewe unavyoonekana kielele ndio utakuwa kwanza kufa.
Hivi Brian, wewe una akili kweli wewe? Wewe unajisikia unachokiongea? Yaani babako tangu afe hata wiki haijaisha. Wewe unazungumzia masuala ya mali, urithi, nyumba, si kitu gani? Kweli? Mimi nimeitisha kikao hiki cha kumalizia msiba. Alafu mambo ya mali 40 si mirathi yatafuata baadaye baada ya 40 kuisha. Ndicho nilichokiitisha kikao hiki, sio vinginevyo. Wewe unakuja kuzungumza habari za mirathi za nini hata 40, yani hata siku 10 haijaisha. Kweli?
Nashangaa unaongea vitu vingine ambavyo sio.
Nisikilize shangazi. Kiserikali, kidini, kiprofessional kuna vitu viwili vinaitwa urithi ama mirathi. Hivi vitu havikwepeki. Mimi yani hapa siwezi kupigwa, hamnipigi. Hili nimestuka mapema. Kilichonileta mimi hapa tu labda niwaambie. Muniambie, la mwewe alikuwa karibu sana na baba. Ikiwezekana haseme baba alikuwa na nyumba ngapi, gari ngapi, mashamba mangapi. Kila mtu afe na chake. Kinachonihusu nipewe mimi changu, kinachokuhusu wewe enzeni mambo mengine tuje tujue baadaye.
Sikia, mimi sitaki kaenda siku za nyumba ya nani hayo yanihusu. Mimi ninachotaka ni hela yangu. Umenielewa eh? Ninachotaka ni pesa yangu. Sasa sikia. Nakupa siku 3. Usipolipa hela yangu na vyombo vyenu nataka muhamishe nje hapa.
Yaani unanichekesha sana. Yaani hizo siku 3 ni nyingi. Nipe siku hizi 2 tu, mume wangu anakugea hela yako. Na sio hela tu ya kodi. Ukitaka hata nyumba tunanunua kwa sababu mume wangu atakuwa na hela vipi? Alafu kwanza usinifokee fokee. Sawa eh? Mimi sio mtoto mwenzio.
Sikia wewe, hamna nyumba inayouzwa hapa. Mimi ninachotaka ni hela yangu. Naondoka. Kesho nikija nikute hela yangu. Vinginevyo utanijua mimi ni nani.
Kwenda huko kwa nyumba gani? Nyumba mtakuwa nayo nyinyi. Mjusi nini we? Nyumba nyumba.
Sasa Brian, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa tunamaliza 40 alafu mambo mengine ndio yanafuata. Kinyume na hapo hichi kikao kife tu. Sisi tumeelewana?
Kife.
Lakini hatujaweka kikao cha nani hapa cha kugombania sijui masuala ya mali sijui nini. Tumeweka kikao kwa ajili ya 40 au sio nani?
Hivyo hivyo.
Sasa unaongea vitu gani? Unajua kuna muda unanipandisha hasira kabisa.
Sasa nisikilizeni. Mimi nitajua, nitafuatilia ninavyoweza kufuatilia. Baba yangu amechuma nini na ana mali gani na changu kipi. Na hichi kikao chenu endeleeni kukaa, lakini naijua mipango naijua. Sasa kitawaka.
Achana naye bwana.
Huyo sasa ndo you know. You know ndo huyo. Siku litakuja kufa jitu hapa. Ehe, mimi sipo kabisa, mnitoe huko. Hapana.
Wewe Brian, wewe Brian. Hivyo una akili sawa sawa wewe?
Nisikilize shangazi. Ninajitambua na najua nini ninachokifanya. Mimi nimetoka nyumbani, nilijua tunakuja tunapanga kwamba bwana baba yenu ameshafariki. Baba yenu ameacha 1, 2, 3. Ana nyumba 2, ana magari, ana mashamba. Lakini leo hii mnakuja mnaniambia oh, sijui 40, sijui kuna michango. Ni nini? Nisikilize shangazi. Hili tukae chini tuzungumze na tuelewane, ni kitu hichi kimoja kinachotakiwa. Muniambie baba ameacha nyumba ngapi? Mashamba mangapi? Magari mangapi? Hiki ni cha nani na hiki cha nani? Kila mtu afe na chake. Alafu mengine ndo ataendelea. Tofauti na hapo, hapana, hatutoelewana.
Hivyo unajisikia wewe ulivyo mpumbavu?
Eti mwambie la mwewe baba yeye ndiye alikuwa anafuatana na baba, baba yako alikuwa na akili zake timamu na kamuona la mwewe anajielewa na kujitambua, ndio maana alipo babako na la mwewe yupo, kwa sababu wewe amekuona boga, huna akili sawa sawa, na ndio maana mambo yake yote akutaka wewe ujue na kukushirikisha hata kitu. Kwa hivyo usifosi kitu ambavyo vitu wewe hutakiwi. Ukiona hivyo alikuwa hataki ujue, kashakuona wewe una tamaa tamaa za kijinga. Mwanangu, mbona kama mtoto wa kike wewe?
Avinihusu eh? Avinihusu vya babangu mimi. Yaani babangu mimi mali yake leo hainihusu kwa sababu ameshakufa. Najua, naijua hiyo. Nilijua tu. Nisikilize. Na hiyo ndo tabia yenu ya mashangazi. Yaani mashangazi mupo hivyo. Mimi hamunipigi. Katika hili hamunipigi. Nasema hivi, lazima nijue mbivu na mbichi. Baba ametafuta nini? Amechuma nini? Mimi labda nikuulize tu kitu kimoja cha msingi. Unataka kuniambia kama baba kaondoka, mimi kama mtoto sipasi kujua urithi? Hakuna kitu kinachoitwa mirathi. Kwa nini mnaficha ficha hapa kati hapa? Yaani mnaficha ficha. Amweki sawa hivi vitu kwa nini? Nina akili timamu shangazi. Nisikilize. Kakae na la mwewe na shangazi mdogo. Muyapange na muniambie baba amechuma nini? Leo amekufa. Ameacha nini? Hiki cha nani na hiki cha nani? Mambo mengine ndio yaendelee. Tofauti na hapo hatutoweza kuelewana. Haiwezekani.
Mwenzako alikuwa na akili zake timamu, alikuwa karibu na wewe babako.
Sawa. Sasa kati ya mimi na nyinyi na wao atajulikana mpumbavu nani? Ama zenu ama zangu. Lazima nijue urithi wa baba yangu uko wapi.
Kaota mapembe. Yeye ananibwatiza mimi, yaani ananifokea mimi eti mali za babangu, mali za babangu. Sasa hapa unavyotaka na mimi nataka. Hupati nyumba, hupati gari, hupati chochote kwa staili uliokuja naye. Pumbavu wewe.
Uko sawa shangazi?
Niko poa. Vipi kwani?
Hajakugusa sehemu yoyote?
Hamna.
Ah, bahati yake. Maana mimi nilikuwa natoka hivi nisikilizia angekugusa. We! Oa, ningedili naye shangazi. Wewe mwenyewe jeshi. Ila we au shangazi yule blaza tumuue nini?
We! We! Koma. Haya, swala kubwa tena imetokea wapi? Juzi tu hapa tumetoka kufiwa na baba yako. Leo tafuta misiba mingi, unamu ya misiba. Nisije nikasikia tena hiyo kauli.
Kweli hapo kwenye kuua hapo nimebugi. Maana hata Israeli mwenyewe namuona kuna muda mwingine anasalenda. Kuna wagonjwa kabisa unaona ICU akufa. Israeli anaambia ikapona. Shangazi bwana, angalia wewe sija karudi hapo. Ila shangazi hiki kijumba nacho sikiuzwe tu. Sasa kimekaa kaa tu.
Afu mtoto ana akili gani? Yaani mtoto chale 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 hata haeleweki, yaani anaongea vitu vya ajabu. Yaani huyu anapenda kulopoka.
Jamani. Mume wangu vipi tena? Ule na safari kwanza.
Asante.
Mbona kama uko sawa? Hujafanikiwa?
Kwenye kikao nimefika, lakini wameanza kunipa stori sijui 40, sijui michango. Unajua nimewapa, sikumbakisha mtu, sikumwangalia shangazi, sikumwangalia la mwewe, nimewapa makavu yao, afu mimi nimepotea.
Sasa wewe hapo ndo umepata mwafaka gani? Na mtoto mwenye nyumba leo alikuja hapa, anataka pesa yake.
Alikuja?
Alikuja anataka hela yake. Na isitoshe mimi dalali nilishampanga kabisa. Yaani dalali ananisubiria mimi tu nimpigie hapa. Naona unavyokuja hivyo unaniambia sijui umewapa, yaani unanichanganya.
Sasa nifanye nini? Kwa sababu mimi unajua sikumwangalia shangazi wala nani. Mimi nimewapa makavu yao live. Na nilichoambia sitaki nini wala nini. Ninachokitaka mimi ni mali yangu, ninachotaka mimi ni urithi wangu.
Sasa chako utakugea upo hapa kweli?
Iko chako atakugeaje hapa? Inabidi uende huko huko ukakomalie chako ndo atakugea, wale wataka kukudhulumu.
Kweli mke wangu, wewe una kitu. Mimi mwenyewe najiuliza, unataka kuniambia baba akaunti yake ya benki haina hata 100? Unataka kunipiga? Una kitu mke wangu.
Yaani wewe cha kufanya hapa ni wewe usikae. Nenda huko huko kwa ndugu zako, kawakomalie mpaka wakugee. Yaani hapa hata mtoto mwenye nyumba akija hapa akikukuta, unampa nini? Watakudhulumu. Fanya uende.
Wewe una kitu wewe.
Fanya uende.
Wewe una kitu.
Brian, mimi nilikuwa nakuja kwako, lakini katika lengo la kujenga tu na sio kubomoa. Tumekaa na kina shangazi, mimi pamoja na Kipete, tukayazungumza, lakini mimi nimekuja kuzungumza na wewe pia. Una haki, lakini ombi letu kwamba tumalize kwanza 40, alafu baadaye tutaweza kuziweka sawa mali zote na kuziweka wazi.
Nisikilize la mwewe. Mimi nadhani unarudia tu hapa maneno. Pia unanipotezea muda. Mimi ninachotaka kukijua kwamba bwana, tumekubaliana, tumepata mali hizi na cha kwako Brian kipo hivi, mambo mengine yaendelee. Tofauti na hapo hakuna utakachoniambia nikakuelewa.
Sawa, lakini hata kama unadai mali sio kimabavu kama hivyo. Lazima utumie hekima, busara. Lakini unavyotaka mambo kuyapeleka mputa mputa, nini kitatokea? Wewe unahisi, unafikiri paniki yako ndio itakuwa sababu ya kutetea mali yako?
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na shangazi zako mimi ndo napaswa kutumia hekima na busara, ila nyinyi hamutaki kutumia hekima na kunisikiliza mimi ninachokitaka, na ninachokitaka ni haki yangu ya baba yangu. Hili mmefeli.
Brian, jaribu basi kuvuta hata subira. Kwani unahisi kwamba sisi tunahitaji kukudhulumu, si ndio?
Ah, umepangwa eh? Wamekupanga baba. Kwa hili umepangwa, si ndio? Hili umenikosa. Yaani kumbuka wewe ni mtoto mdogo sana. Kwa hili umenikosa, haiwezekani na haitowezekana. Nataka nijue baba kavuna nini, kaacha nini na changu ni nini. Kumbuka wale ni wanawake tu, alafu wewe ni mtoto mdogo sana, zisikudanganye ndevu hizo.
Yaani unahitaji tutoane roho kwa mali alizoziacha mzee, si ndio? Naona kabisa umekuwa yani sio Brian yule ambaye tulizoeana. Yaani udugu umeuweka pembeni kabisa. Yaani unanidai kama vile pengine ulinikopesha kilo ya unga. Kwa nini
Eh bwana, unanichanganya.
Brian, wewe una nini? Lakini tulisha Brian.
Da mkubwa, tuwaombee sana dua waelewane wale watu ili jambo liishe.
Mimi namwamini sana Lamwewe. Lamwewe ni mtu wa kutumia hekima sana. Naamini huko atalimaliza vizuri tu. Hata usiogope.
Unajua, nisikilizeni, ni wanawake. Nilikuja kistaarabu, hamkutaka kunisikiliza. Sasa nimerudi tena, na hichi ninachokipambania mimi ni haki yangu. Nataka muniambie mali za baba yangu ni zipi? Sawa, na mimi haki yangu ni ipi? Sitaki kingine na sitaki matatizo na nyinyi. Sijui mnanielewa, sijui.
Unataka kujua ili upate chako. Kama alikuwa babako wakati anaumwa ulikuwa wapi? Na kwa nini usije kumwangalia? Yaani amekufa unakuja kudai mali. Wewe mtoto mbona una tamaa za ajabu wewe? Alafu isitoshe wewe ni mtoto wa kiume, mbona unashindwa kujishikilia hata kidogo?
Sipati kitu eh? Wewe unazungumza mimi sipati kitu kama nani? Na ulazimishe kuumwa kwa baba mimi niwepo. We mimi yani ningekuwepo asingekufa. Swala yeye kaumwa, Sijakuja kumwangalia. Hilo kwa wakati huu halina nafasi. Nafasi iliyokuwepo, baba amekufa, ameacha urithi ambao na mimi unanihusu kama damu yake. Kuna nini? Vipo wapi? Na munipe changu niwacheni na familia yenu.
Sikiliza wewe Brian. Wewe usitafute kutuvuruga sisi vichwa. Umeelewa wewe? Tena usituvuruge. Nisikilize sasa. Hapa hakuna cha kujadili zaidi ya kujadili masuala ya 40. Hakuna lingine la kujadili. Hakuna cha urithi, si cha nini. Tulichokubaliana kwamba tufanye nini ili tuweze kuitatua kumaliza swala la 40. Kinyume na hapo hakuna kitakachojadiliwa. Tumeelewana?
Sasa mi hapa sitoki na sitoki mpaka nitakapopata haki yangu.
Brian, ni mara ngapi nakufundisha hekima na busara? Na siku zote wanaume wakiongea huwa wanayamaliza. Cheki unavyowatukana kina shangazi. Hawa ni baba zetu waliobakia. Na kuheshimu blaza, unavuka mipaka sasa. Nitakuja kufanyia kitu kibaya, alafu baadaye udugu utakufa.
Wewe naomba uniache. Niliongea na wewe kwa utaratibu au kutaka kunielewa. Siongei na wewe, naongea na hawa wanawake hawa. Nyinyi wanawake nyinyi,
Sisi wanawake, sisi si wanawake tena, koma sisi shangazi zako. Shetani wewe.
sikilizeni niwaambieni, mimi nina familia, nina mke, tena mtoto mbichi, mtoto 2000. Hawezi kuishi bila pesa, hawezi kuishi bila amani, na amani yenyewe inatakiwa pesa, na pesa baba yangu kaziacha, mali kaacha. Siwezi kumkaraisha mke wangu kwa sababu ya wanawake wawili.
Unasemaje wewe? Hivi wewe nani unamkolomea wewe hapa? Eh? Nakuuliza wewe, nani unampandishia kisauti hapa?
Unasemaje wewe?
Wewe unasemaje?
Brian, nakuheshimu. Brian, nakuheshimu, unajua. Brian.
Wewe unaambia kitu wewe? Wewe nakutamani kitambo sana. Nani kaeka kisu hapa kwenye bilisi? Nani?
Brian, nakuheshimu. Brian, nitakufanyia kitu kibaya, utaamini. Sio, umenielewa? Hebu tulia kwanza.
Unataka nini?
Alafu huyu
Piga!